Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd. Awali ya yote tuanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na neema zake kutupa siha na afya. Tunayo furaha kubwa sana ya kuwakaribisha Waislamu wote na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahudhurie katika hadhara ambayo itaufanyika katika mkoa wetu wa Shinyanga, maeneo ya Majengo Mapya, siku ya Jumamosi tarehe 29 Januari hii ya 2022. Wapenzi wote wa Bwana Mtume popote walipo, tunawakaribisheni tushirikiane katika jambo adhimu la kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo litaanza kwa kutanguliwa na kongamano ambalo tunatarajia biidhnillahi alkarimu litaanza saa 3:30 mpaka saa 9:30. Hakika mashehe ni wengi na hatuwezi kuwataja wote, lakini mashehe ni wengi kutoka katika nchi yetu hii, kama maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali na wilaya zake, lakini na mashehe kutoka katika nchi jirani. Kwa hakika tuna ugeni mkubwa, lakini kwa kuwataja baadhi tu, msafara wote na mashehe wote hao utaongozwa na Al-Habib Sharif Jafar bin Sharif Muhammad Al-Bid kutoka Mambrui, Kenya, na yeye alhamdulillah kaisha wasili na yuko katika harakati za kidawa katika sehemu mbalimbali, lakini tuko nayo tayari Tanzania. Lakini pia katika walio tutakuwa nao katika hadhara hii tutakuwa na Mudir Al-Habib Sheikh Samir Sidiq kutoka Shamsul Maarifa Tanga. Mwenyezi Mungu atubarikie. Lakini pia tunaye Sheikh Yusuf Kidago ambaye na yeye yupo katika msafara anakuja, na Jamaatul Khairi wa jamaa zake, wanafunzi wake. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuhifadhie mashehe wetu. Lakini pia ambao tutakuwa nao, tutakuwa na Sheikh Hassan Eid Kiburwa, Sheikh wa mkoa wa Kigoma, na yeye leo hii tunatarajia atafika mkoani Shinyanga. Lakini pia tunaye Sheikh Kiungiza ambaye yeye na Sheikh Muharram Mziwanda, hawa masheikh zetu ndio wanaosimamia ratiba za shughuli zetu hizi za hafla hii, na wenyewe wako njiani wanakuja biidhnillahi alkarim. Kesho Sheikh Mziwanda biidhnillah atafika na Sheikh Rajab Kiungiza, na leo yeye anaingia na msafara wake kutoka Arusha wa watu 15. Lakini katika watu 15 hao utakuwepo ugeni rasmi kutoka Arusha kwa Sheikh wa mkoa Sheikh Shaban, utafika leo. Kwa hiyo hakika tuna ugeni mkubwa. Lakini kule Zanzibar tunaye kipenzi chetu na mlezi wetu Sheikh Samir, ambaye ni Markaz Junaid maarufu, anafahamika mwanachuoni wetu huyu, Allah tuhifadhie. Pia ni yeye kesho atahudhuria naye atakuwa ameshafika katika mkoa wetu wa Shinyanga. Lakini pia tunaye Al-Habib Sheikh Walid, tutakuwa naye katika hadhara hii. Hakika mashekhe ni wengi wakiongozwa na Al-Habib Sharif Jafar Sadiq, Tumesema hatuwezi kuwataja wote, ni jopo la ulamaa ambao kwa sisi ni fahari yetu kwa Tanzania na East Africa nzima. Allah atulelee mashekhe wetu, atuhifadhie mashekhe wetu, tupate baraka ya elimu zao. Hakika mashekhe ni wengi wanaokuja, na kadiri ya vile siku zinavyozidi kwenda tutazidi kuwataja, lakini wako ni wengi wanaofika. Naam.
Katika kongamano hili au tuseme Majlis Ulama itakayokuwepo, mada zitakazozungumzwa mwaka huu ni mada gani?
Naam. Kwanza nitumie fursa hii kwamba kwa Waislamu wote wa Shinyanga mjini na vijijini, mikoa jirani, tuhudhurie, kwa sababu ni bahati kubwa kupata kibarul ulama kama hawa wanaokuja kutupa faida katika dini yetu. Kongamano la mwaka huu litakuwa likizungumzia mada kuu mbili: riba na athari zake, lakini pia baada ya kujadiliwa na kuichakata mada hiyo kwa kina, itazungumzwa mada ya pili, Uislamu na maendeleo. Kwa hiyo Waislamu wote tunawakaribisha ili tuweze kuwasikiliza mashehe zetu hichi ambacho wametuandalia mwaka huu.
Kwa nini umeamua mada ya mwaka huu izungumze maendeleo katika jamii ya Uislamu na riba na athari zake?
Mimi sijaamua, wameamua wenyewe ulama, kwa sababu hii ni hadhara yao. Hii ni hadhara yao, na wao wamependelea mada mwaka huu wajadili haya mambo mawili, riba na athari zake na Uislamu na maendeleo. Walipendelea hii toka mwaka jana kwamba mada mwaka huu itakuwa ni hii na hii, ambazo ndio hizo zimeainishwa hapo inshallah. Naam. Basi tunawashukuru Waislamu wote ambao mmeotuunga mkono kwa namna moja au nyingine katika jambo hili adhimu, na tunawakaribisheni sana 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 sana. Tuwe pamoja katika muhadhara na hatimaye katika maulidi itafanyika usiku baada ya salati al-isha mubasharan. Karibuni sana. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.